Wazazi walio na watoto wanaoishi na hali ya tawahudi au autism kutoka mitaa ya mabanda wanaitaka serikali kuimarisha huduma za matibabu katika hospitali za umma ili kuwapunguzia mzigo wa kuwatunza watoto wao. Kina mama wengi wanasema wanakabiliwa na changamoto ya kuwatunza watoto wao huku wakihitajika kutafuta riziki wakati huo huo.
Karibu katika kituo cha Mukuru Promotion Center katika mtaa wa mabanda wa Mukuru, kaunti ya Nairobi. Wazazi kutoka mitaa ya Mukuru Kayaba, Mukuru kwa Njenga na Mukuru kwa Reuben wamefika hapa angalau watoto wao wapate kukandwa na kupata huduma za matibabu kwa minajili ya kuimarisha hali yao ya afya kutokana na ugonjwa wa tawahudi, yani autism. Msimamizi wa kituo cha Sisters of Mercy Mary Clean anasema changamoto katika mitaa ya mabanda si haba, si ukosefu wa lishe bora, maji safi ya kunywa, huduma za matibabu na kwa jumla hali nzuri ya afya.
The difficulty we have is the poverty of the parents. Some have lost their jobs, and these children they feed very slowly. And where there's a single mother, in the morning she has to rush to work, she has to get other children to school, and the child with handicaps takes long time to feed. So sometimes she has to go out and leave the child half fed. So when the children come to our centre, very often they're malnourished.
In Kenya is pretty expensive. Just getting a treatment like this that you are getting here, it costs about 3,000 shillings minimum. In the clinics in Nairobi, upmarket clinics, it costs anything between 5,000 to 8,000 shillings per treatment. Here, they are getting it absolutely free.
Kwa nyumba sasa, kama hana mpira kama hii, anaweza fanya na nini?
Anasema kwamba watoto wanaoishi na hali hii ya tawahudi katika maeneo haya wamekuwa na wakati mgumu sana msimu huu wa janga la korona, kwani hospitali nyingi zinazingatia pakubwa kupambana na ugonjwa wa COVID-19 na kuwasahau walio na magonjwa mengine. Lilian Ndila Munyoki, mama wa watoto wanne na mkazi wa mtaa wa Mukuru kwa Reuben, amebahatika mtoto wake kupata huduma hapa. Anakiri kwamba ni afueni.
Penye mzee aliona kanaendelea na kugonjeka, akatoroka akaenda. Hakukuwa na keti, alikuwa shingo inaenda tu round na ukimkalisha anaanguka. Social worker ndio alikuwa anaenda namuona, anaenda anapewa hiyo dawa za calcium. Juu sikukuwa na uwezo. Mtoto akaanza kuimburubu. Sikumpeleka tena kupewa dawa juu sikukuwa na pesa ya kumrudisha tena. Na hiyo nini ya social worker wakasema wamefunga juu ya corona. Nikaambiwa kuna mahali pengine hapa Songa Mbele. Nikampeleka. Hapo nikaona huyo madamu akaniambia mtoto atakuwa anafanyiwa therapy. Sasa nashukuru Mungu juu anaendelea vizuri. Kidogo chenye tunapata ndio tunakula.
Hadithi ya Lilian Ndila inawakilisha kina mama wengine zaidi ya 6,000 katika mitaa hii wanaojikakamua kila kuchao kuwalea watoto walio katika hali hii, na kwao itakuwa siku njema serikali itakapoweka mikakati ya kuwashughulikia watoto hawa. Steve Shitera, runinga ya Citizen, mtaa wa Mukuru, kaunti ya Nairobi.